Bonjour, Wilonja Didier, président fondateur de WIFFFA, passionné d'élevage, de l'agriculture et des business. En même temps motivateur, niko naenda kumotiver diaspora congolaise, baressortissants batoto ya zone ya Fizi, Babembe, koma tutaweza kupeleka maendeleo kwetu mzone ya Fizi, kwetu vile zetu kama vile Baraka, Mboko, Kazimia, Lulimba, Fizi Centre, popote tu Mubembe. Na niko na encourager watu tununue materrain kunyumba, tuweza kununua shamba, tuweza kununua parcelle, tuweza kujengesha kunyumba. Ina faire partie ya kuprotéger nchi yetu. Kuprotéger nchi yetu haiko tu kuwa politicien, haiko tu kuwa soldat. Partie yenye una garder nayo nyingine protection ya nchi. Anyway, video yangu ya leo niko naenda kusemea juu ya maendeleo kunyumba, kinini kinazuia maendeleo kunyumba. Kila siku nakuwa nasema tu mabienfaits ya maendeleo, mimi nataka niwaambie mabienfaits nishaka vivre emo, sio mabienfaits, ma défis, nitaweza kusema ma défis, ma challenge nishakapitia mkazi na nyeko mnapitia mkazi, surtout sisi wenye tuko na piloter makazi ku longue distance, parce qu'il arrive des fois utaweza kuwa na kazi kunyumba, unaenda juste une fois par année, na hiyo une fois par année unaenda kufanya juste 4 à 6 semaines ou bien 2 mois au plus. So défis zenye tuko nakutana nazo ni nini mkazi? Tuko nakutana na sorte ya watu catégorie tatu wala ine, lakini ya sasa catégorie tatu ndio ziko tellement compliqué. Catégorie ya kwanza mkazi ni catégorie ine zenye niliongea za bwizi, qualité ine, catégorie ine, yani qualité ine za bwizi wala qualité ine za mamwizi. Mwizi wa kwanza ni nani? Mwizi wa kwanza ni gérant, coordonnateur, patron mwenye unampatia a patronner kazi ku quotidien, a coordonner kazi, a superviser kazi, a administrer kazi quotidien. Ule mwizi yeye kazi yake, ule mtu bwizi yake ni bwizi systématique. Anaiba koma. Yeye kwanza ni wa kwanza kuongeza bei ya vitu, surfacturation ya vitu. Par exemple, tunaweza kumwambia kanunue sima ya $500, yeye ananunua sima ya $450 na bakia na ile 50 mfuko. Katafute document hivi, document ya $100 atakwambia banalomba $200. Kauzishe biashara hivi, biashara atakwambia biashara tulienda kuuzisha $800, kumbe biashara iliuziwa $1000. Mtu anakuja kununua vitu kwa kazi yako, par exemple n'importe quelle kazi, utaweza kuwa unafanya kazi ya biashara, kazi par exemple investissement, unafanya kilimo, unafanya ufugaji, una produire qualité yote tu ya produit yako, au unauzisha vitu. Yeye ule mteja par exemple anajua ile produit par exemple Mungu anauzisha $10, yeye anaenda kukupeleka na ule mteja, mimi nitakuuzisha hii produit nitakuuzisha ku $8, ile nyingine $2 utanipa, nitaenda kusema mkazi produit nitaenda kusema mkazi tutaiuzisha ku $8. Unakuta kuta mavitu vitu kama huo tu, unakuwa kuta prix unapanga prix ya hivi, yeye anaenda kudétourner pour que apate vile vya yulu, yeye kwenda kununua vitu anapenda auzishe mabei, apandishe bei. Unakuwa kuta vitu kama huo, mwenyewe anakuwa anafanya hiyo vol mkazi ni responsable sana sana mwenyewe anasimamia kazi yako. Mwizi wa pili yeye ni waye. Mwizi wa pili yeye anaiba vitu mkazi, ndio kazi yake. Anaiba vitu mkazi kwenda kuuzisha pembeni, anaiba vitu mkazi kwenda kuuzisha pembeni, anaiba vitu mkazi kwenda kuuzisha pembeni, anaiba vitu mkazi anapeleka kwake. Donc huyo ni mwizi wa pili. Mwizi wa tatu tunamuita ni complice silencieux. Complice silencieux. Huyo complice silencieux ni mfanyakazi, yeye ni mfanyakazi mzuri, anatumika vizuri, anafika kwa kazi saa za kwanza kazi, anamaliza kazi yake vizuri, ni mfanyakazi mzuri. Sasa yeye tunamuita complice silencieux juu nini? Makosa yote inapitaka mkazi. Anajua watu wanaiba, anajua watu wana détourner, lakini yeye asemaki. Raison yeye kutokusema ni nini? Raison ziko mingi. Raison peut-être ule anafanya ile bwizi mkazi ni ndugu yako, ni rafiki yako, ni mloko yako, ni dada yako, ni kaka yako, ni muyomba yako, ni mkoo wako, ni babako, ni baba yako, ni ndugu yako tu. Sasa yeye anakimbia ile lawama ya kusema hata nikisema hivi kwa patron nitachonganisha familia.
Shefu mwenye ananisimamia hapa okotidi atanifukuza kwa kazi. Bora mimi najikalia yangu kimya. Niko napokea zangu franga, niko nafanya kazi yangu mzuri, patron ananipenda, batajijua huko. Huyo ni complice mwenye kote, huyo ni mwizi mwenye kote tellement dangereux. Parce que makosa yote ya mkazi yeye anafanya, anaonaka. Lakini kiwa yeye anaogopa peut-être ataweza kuchonganisha watu. Huyo ndio mwizi ko tellement dangereux. Munaelewa vizuri, yeye anaitwa complice silencieux, yeye ibaki. Lakini yeye anaonaka makosa yote mkazi, lakini hakuwagi na dénoncer. Or mtu mwenye adénoncer makosa mkazi ni mubaya. Anashindwa kuelewa kazi kisha pale naye atapoteza ile kazi. Huyo ndio mwizi mwenye ko tellement dangereux. Na mwizi wa nne ni kama vile ni ingine complice, mais ni marafiki wawili wenyewe wanapendana sana mkazi. Kupendana mkazi sio makosa, lakini peut-être wanapendana juu ya détournement, juu ya magwiji wako mnafanya nayo mkazi. Donc huyu rafiki wa huyu mwizi wa nne huyu ni kama vile ni groupe ya watu mkazi wanapendana, au juu wanapendana kwa malengo gani? Juu ya kazi wala juu ya madétournement yenye wako mnafanya nayo mkazi. Donc kama gisi nilibahesabia kuna bamwizi qualité ine, lakini hawa wa kwanza watatu, surtout watatu ndio mwizi mubaya sana, ule complice parce que haiko na signal, haiko nafanya signalement, anekala kimya yeye. Donc ndio ushauri wangu wa leo, nilikuwa naenda kuambia kuinvestir kwa mbali, kupiloter kazi kwa mbali, surtout si venye tuko mu diaspora, tuko mabula, sio rahisi kazi za kunyumba. Inatakiwa unakuwa très sévère na watu, unakuwa très makini na ifo kazi unakuwa na mtu wa confiance mwenye kuna protéger vitu vyako. Huyo mtu sasa kwa kumpata inalomba itaweza kuchukua 6 mois, inani 10 ans. Parce que c'est pas facile. Wewe utajua pengine ule responsable, ule coordonnateur, ule gérant, ule superviseur, ule administrateur, peut-être yeye ndio anatumika mzuri. Or yeye après avoir kuwa anafanya vile vitu, yeye atakuwa ni manipulateur. Maraporo ya bongo, huyu ni mubaya, huyu ni hivi, kumbe yeye ni élément dangereux. Na nitaweza kuwa nakwambia kama utainvestir usirege juu ya hivyo, hiyo yote na faire stratégie wewe kujua bwana naingia business, stratégie gani zenye nitakuwa natumikisha business yangu a long distance. Vitabu viko vya ba businesseur kama kubâtir projet yako, kama kuisimamia long distance. Unaweza kuwa unasoma vitabu, unafuata hata mashauri ya watu kwa YouTube na unakuwa na participer hata ma conférence, parce que kuinvestir sio kuwa na pesa tu. Kuinvestir naomba nako kwa apprendre, kwa na participer ma conférence, kusoma vitabu, hata zimoja cours à distance utaweza kuchukua kufuata ma video ya wenye bali investir mbele yako kwa YouTube. Kieteza kwenda kukulomba tena, naomba vraiment like video yangu, comment na uniongeze subscribe. Na kama ulikuwa hujanunua parcelle kunyumba, s'il te plaît, c'est le bon moment, nunua parcelle, nunua uwanja kunyumba, nunua terrain kunyumba, ina faire partie ya kuprotéger zone yetu ya Fizi, République démocratique yetu du Congo, parce que kila mtu ifo afanye part yake, na tuache kuwa na laumu laumu, tukue pale kutrouver solution ya kunyumba.